Zikiwa zimebaki siku 15 kuelekea uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani utakaofanyika tarehe 28 Oktoba 2020, harakati na mchakamchaka wa wagombea bado zinaendelea katika majimbo yao. Huku joto la uchaguzi likiendelea kupanda, mgombea wa Chadema amemshushia tuhuma mgombea mwenzake wa CCM. Conchesta Rwamlaza, mgombea ubunge katika jimbo la Bukoba Vijijini kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, amemtuhumu Johnson Rweikiza, mgombea mwenzake kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, kwamba hafai kwani amewapuuza wananchi wake. Akizungumza kwenye kampeni zake, Conchesta amesema wananchi wa jimbo hilo hawana sababu ya kumchagua kwa kuwa walimpa nafasi kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2015, lakini ameshindwa kuwapelekea maendeleo ikiwemo kuwawashia umeme. Amesema wananchi hao hususan kijiji cha Kigusha hawapaswi kumrejesha mtu ambaye tayari walimpa nafasi akawaangusha. Pia Conchesta amesema jimbo la Bukoba Vijijini limekuwa nyuma kimaendeleo kutokana na kukosa kiongozi sahihi kwa ajili ya maendeleo, kwa sababu viongozi na wabunge wanaopatikana kwenye jimbo hilo, mfano kata ya Kanyangereko ambapo wameshindwa kuwatatulia kero ya maji. Conchesta amesema mbunge huyo wa CCM ameshindwa kuwatetea wananchi, badala yake amekuwa akijinufaisha mwenyewe. Nikinukuu, badala ya kuwatumikia wananchi wanajikusanyia wenyewe, wanawatumikia chama chao, ndio maana jimbo hilo limebaki kama lilivyo miaka yote, amesema. Katika kampeni zake Conchesta amesema iwapo ataridhiwa kuwa mbunge wa jimbo hilo atahakikisha anaibana serikali ili iweze kuboresha bei ya mazao hususan kahawa, ndizi pamoja na majani ya chai ili kuweza kuboresha maisha ya wakulima. Amesema kata ya Ruhanga wanatumia maji machafu ambayo yamejaa tope, hivyo miongoni mwa majukumu yake ni kuhakikisha anabadilisha maisha hayo. Amewataka wananchi wa jimbo hilo kumpa kura ili kusimamia matamanio yao ya maendeleo ambayo wameshindwa kuyapata kutokana na kukosa mwakilishi sahihi. Brightness Boaz wa MwanaHALISI TV.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.